Nilipokuahidi mwanzo, hapa ndipo panapoitwa Uchumi Zone. Licha ya mkoa wa Tanga kuwa na wazalishaji wengi wa bidhaa zinazotokana na mazao ya katani, mwamko wa wananchi kununua bidhaa hizo umekuwa mdogo kulingana na bidhaa zinazozalishwa. Azizi Kindamba yuko mkoani humo na taarifa yake hii hapa inasoma kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Safari yangu ndani ya msimu wa Fiesta inaingia siku ya 4 katika mkoa wa Tanga ambao unatajwa kuwa na fursa nyingi za kibiashara, kilimo na hata uwekezaji. Ni asubuhi na mapema ambapo safari inaanza katika nyumba hii ambayo inamilikiwa na kampuni ya kizalendo ya utengenezaji wa bidhaa zitokanazo na katani ya Nadia Brands, na hapa nakutana na Stella akiwa bize na shughuli zake za ushonaji. Ndani ya ofisi hiyo kuna wakina dada zaidi ya 6 wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali. Tatu Ramadhani ni meneja msimamizi wa kampuni hiyo, anabainisha kazi wanazozifanya.
Tunatengeneza bidhaa za katani ikiwemo briefcase kama mlivyoziona, kuna laptop bags, kuna handbags, kuna vikapu kwa ajili ya kuendea watu sokoni au wengine wanaweza kutumia kama hospitali. Kuna folders kwa ajili ya kuweka mafaili labda watu wanaendea kwenye mikutano.
Aidha, Tatu akaeleza hali ya soko la bidhaa hizo za katani.
Ni nzuri, lakini naweza nikasema sio nzuri sana kwa sababu tunapata wateja reja reja na wa jumla, lakini watu wengi inavyoonekana kwamba hawajui hizi size of products.
Nikiwa katika kiwanda hicho, nikapata nafasi ya kuzungumza na fundi mkuu wa bidhaa hizo ambaye akanipa darasa fupi namna wanavyoandaa baadhi ya bidhaa zao.
Hapa naandaa kitu cha kuwekea tablet. Hapa hii ni box ambayo inakaa katikati ya hii carpet. Baadaye tunakuja kuweka pack huku na huku, inakuja kutokea kitu kama hichi ambacho cha kuja kuwekea tablet.
Usikose kufuatilia Clouds Habari kesho kwa mwendelezo wa taarifa hii.